Oh, shalom shalom mwana wa Mungu. It's another beautiful time. Tumepata neema na Mungu ametujalia kujifunza kutoka kwake. Ni neema iliyoje. Tunamshukuru sana Mungu. Tulipata wasaa tukajifunza kwa habari ya ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu. Na leo ametupa neema tena tunajifunza kwa habari ya haki ya ufalme wa Mungu. The righteousness of the kingdom. Haki ya huo ufalme wa Mungu. Mafunuo kama haya yanapotokea na ukiyaona Mungu anayafunua, hasa katika nyakati hizi za mwisho, anapoliachilia neno lake kuja kutufundisha na kutuwekea misingi thabiti, hata kwa wale ambao tayari tulishajifunza, kutunyooshea ile misingi thabiti. Ujue kuna jambo la msingi anataka tulivune ndani hapo, la si hivyo tukilikosa, kuna aina ya mafuta tunakosa. Na tukikosa hayo mafuta tunakuwa kama wale wanawali wapumbavu ambao walibeba, walikuwa watano, walikuwa wanawali 10, wenye hekima watano na wapumbavu watano. Na mpumbavu ni tofauti na mjinga. Mpumbavu anajua analotakiwa kulifanya ila alifanya. Tunafundishwa, tunafunuliwa na neema ya Mungu, lakini hatufanyi tunalotakiwa kuyafanya. Tusifike huko, mwana wa Mungu. Ndio maana analituma neno, ananituma nabii, a prophet to the last generation, kurectify misingi ya kuelewa mafunuo aliyoyaongea, mafunuo aliyoyafunua kwetu kwa habari ya ufalme wa Mungu na haki ya ufalme wa Mungu, ili ikusaidie mafuta ulio nao ndani yako yawe thabiti katika kumngoja Kristo, katika kumngoja bwana harusi. Uwe kama mwanawali mwenye hekima. Na naamini by the grace of God mpaka mwisho wa somo hili ukajifunza, ukakaa hapo, ukaengage, neema ya Mungu itakupandisha viwango vipya kabisa ndani yako. Maana mtaifahamu kweli, nayo kweli itakuweka huru. Naye Mungu ni roho, hivyo imempasa wamwabudu wamwabudu katika roho na kweli, naye huwatafuta hao wamwabudu katika roho na kweli. Wanaomwabudu katika roho na kweli. Lazima utafute kweli, na roho wa kweli ndiye Roho Mtakatifu. Nasi tunawatambua kondoo wa Kristo, wana roho ya kweli ama roho ya ukorofi, the spirit of error, kupitia the way they listen, the way neno la Mungu linapoingia. Ndio neno la Mungu linatuambia hivyo, and we shall know you, nasi tutawajua kama mna roho wa kweli ama mna the spirit of error, roho ya ukorofi inakaa ndani yako kwa vile neno la Mungu linapo penetrate ndani yako. Naomba tumshukuru Mungu, then tuanze kujifunza somo letu la leo kwa utukufu wake. Mtakatifu wa Israeli, tunasema asante. Tunasema asante maana tukitafakari wema wako ni mkuu sana. Ni mkuu sana, mfalme wa amani. Umetupenda upeo hata kuachilia neno la kinabii kama hili. Karibu katikati yetu, mfalme wa amani. Karibu Roho Mtakatifu, jidhihirishe kwa utukufu wako. Tufundishe kwa habari ya haki ya ufalme wako kwa utukufu wako. Katika jina takatifu la Yesu Kristo tunaomba tukiamini na kushukuru. Amen. Napenda tu nikukumbushe kama hukupata wasaa wa kuangalia na kufuatilia prophetic unveilings kwa habari ya the kingdom of God, ufalme wa Mungu. Hakikisha unaangalia hile upate msingi, uelewe ufalme wa Mungu, kwa sababu ni the other part. Baada ya ufalme wa Mungu kuna haki ya ule ufalme, ndio tunajifunza leo, haki ya ufalme wa Mungu. Na Roho Mtakatifu akusaidie sana uweze kupokea mafunuo haya. Neno la Mungu linasemaje? Pale Mathayo 6, wakati Yesu anaeleza kwa habari ya wana wa nuru, wakati anaongea kwa habari ya wana wa nuru, wana wa nuru, wana wa ufalme wa Mungu, kwa sababu kuna ufalme wa nuru na kuna ufalme wa ulimwengu huu. Ndio falme pekee zilizoko duniani, ambayo moja mtawala ni mfalme wa wafalme, Kristo Yesu, Mungu, nafsi ya Mungu, fikra zake zinazothibitika kwa neno lake. Alafu ufalme wa ulimwengu, mfalme wa ule ufalme Hakuna mfalme. There is a master. Kuna mtawala. Yeye haongozi, yeye ana control. Anawa control. Yeye, he does not lead, he controls. Na kwa bahati mbaya kuna wengine wanadhani ni ibilisi. Unfortunately, ufalme wa ulimwengu hautawaliwi wala haumilikiwi na ibilisi. Unatawaliwa na Mammon. Mammon, the spirit of wealth. The spirit of wealth. Mammon ndo anayetawala. Kiswahili kikakosa neno zuri kikaamua kimuite mali. Lakini ni mpana kuliko mali. Ni spirit inayosimamia wealth in general, mali na ukwasi wote. Neema Mungu ikusaidie hapo. Kwa sababu nalo ni somo pana kidogo. Pate neema ya kujifunza. Ukienda kule kwenye portfolio yetu ya ministry yetu Spotify, somo la Jumapili moja tulijifunza hilo, pata kusikiliza. Pata kusikiliza. Neema Mungu ikusaidie. Somo la wana wa nuru na wana wa ulimwengu. Ukijifunza pale utaelewa ninachokisema vizuri. Lakini hizo ndo falme mbili. Na wakati Yesu Kristo anaongea kwa habari ya ufalme wa nuru specifically pale Mathayo 6. Kuanzia mstari ule utaona kuanzia mstari wa 27, 26 pale mpaka ule wa 34. Unaona anaeleza. Kwa sababu hakuwa anaongea na wote, alikuwa anaongea specifically na wana wa nuru, wa ufalme wa nuru, kwamba ufalme wa nuru uko hivi. Msitafute kula, kunywa na kuvaa. Na akatoa mfano, tazama Mungu anavyohangaika sana kwa habari ya ndege, tazama Mungu anavyohangaika sana kwa habari ya maua kondeni akiyavika. Ndivyo anavyohangaikia sana ajenda za kula, kunywa na kuvaa kwa wana wa nuru. Sasa wana wa nuru wameletwa duniani ili wahangaikie nini? Sio hayo matatu, kula, kunywa na kuvaa. With which by concept hayo mambo ni mapana sana. Anaposema kula, sio tu unachokila ndio unachokihangaikia, no. Unakula wapi? The way unavyohangaika ili upate hela, usio unakula kwa mantilie, wewe unakula kwenye restaurant makubwa. Ili usafiri ukakae Dubai, ule kwenye restaurant sehemu fulani nzuri, bado ni kula hiyo unahangaikia. Unakula nini? Aina gani ya chakula? Utaki tena kula ugali dagaa. You wanna eat good foods. You are still struggling with food. Ndio pesa yako unapotafutia. Unavaa nini? Nikusaidie kama nabii utambue vazi la kwanza la mwanadamu sio nguo, ni heshima. Heshima yako unavyoihangaikia ndo vazi la kwanza. Nyumba anayoishi mwanadamu ni vazi la vitu vyake vyote. Aina ya mavazi, hivyo ndo anaposema hiyo concept ya tusihangaikie kuvaa, ndo vyote hivyo anavyoongelea. Tunavyovinywa, tunakunywa nini? Kinachotuburudisha, what quenches away our thirst. Ndio maana neno la Mungu linasema usilewe mvinyo, bali lewa Roho Mtakatifu. Kwa sababu Roho Mtakatifu tunamnywa, tunalevwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo pia unayohangaikia kwenye maisha yakupe burudani, ya quench away your thirst. Kuna watu wamekaa kwenye anasa, kuna watu wamekaa kwenye uzinzi kwa sababu wana kiu ya hilo. Anasema hayo tusihangaikie sisi completely kwa neema ya Mungu. Sisi tufanyeje? Mstari ule wa 33. Bali nyie, bali sisi tutafute kwanza ufalme wa Mungu. Cha kwanza, tutafute ufalme wa Mungu. Ukiuelewa utajua anaposema utafute ufalme wa Mungu. Ndio maana nakwambia hakikisha umeangalia prophetic unveilings za the kingdom of God, ufalme wa Mungu. Then anasema na haki yake, the righteousness of that kingdom. Na haya mengine yote ambayo ufalme wa ulimwengu wanayatafuta na kuyahangaikia, mtazidishiwa katika neema na utukufu wake. Mtazidishiwa, tutazidishiwa. Sasa tumejifunza kwa habari ya ufalme wa nuru, ufalme wa Mungu. Sasa tunajifunza kwa habari ya haki ya huo ufalme. Neema ya Mungu ikusaidie. Kuna mambo ya msingi ambayo natamani kwanza tuyaone pale, tuyafahamu kwanza, ili tunapopiga hatua tuelewe lugha ya Mungu kwanza. Na ndo kazi yangu kama nabii mbele zako. Kuna mambo ya msingi natamani uyajue kwanza. Ufalme wowote, Ufalme wowote, hasa kwa mfano mzuri wa maisha ya mwanadamu, the physical life of human being. Ufalme wowote una mambo ambayo ni ya msingi yanayojenga huo ufalme. Na neema ya Mungu ikusaidie. Kuna mambo manne makuu yanayojenga huo ufalme, yanayojenga ufalme wowote. Na hayo hayo pia yanajenga falme hizi mbili za kiroho zinazotawala ulimwengu, ufalme wa nuru na ufalme wa ulimwengu. Haya mambo yanajenga huo ufalme. Ufalme wowote, cha kwanza unatakiwa ufahamu, ufalme una mfalme. Hakuna mfalme usio na mfalme. Na Roho Mtakatifu akusaidie. Hilo ni jambo la kwanza. Kama unaandika, andika hapo mambo ya msingi yanayotengeneza, the factors that constitute a kingdom, both spiritual and physical. Any kingdom has a king. Kila ufalme una mfalme. Cha pili, kila ufalme una sheria. Hakuna ufalme usio na sheria. Na neema Mungu ikusaidie. Alafu cha tatu, kila ufalme una wigo wake. Una wigo mapana, marefu, kina na kimo chake. Kila ufalme una wigo wake. Kwa ulimwengu wa kimwili, they call it a conquest area. Sehemu za kiutawala za ufalme. Kwa lugha ambayo ni rahisi kukusaidia, wigo. Kila ufalme una wigo. Hata kuna ulimwengu wa roho, hizi falme mbili zina wigo wake, mwisho wake. Na kukusaidia kwa haraka haraka ili uelewe hapo wigo. Roho Mtakatifu akujenge hapo, ujue damu ya Yesu iliachiliwa kumkomboa mwanadamu. Haimkomboi malaika, haimkomboi Lucifer. Huo ndio wigo wake. Inavuta na kuwavuna wanadamu wote kutoka kwenye ulimwengu kuja kwenye nuru, kutoka kwenye giza kuja kwenye nuru, kwenye ufalme wa Mungu. Lakini haivuti malaika, haivuti mapepo, haimvuti ibilisi, haimpatanishi ibilisi. Ina wigo wake. Ufalme wa nuru una wigo wake. Alafu kila ufalme una eneo unapopatikana, location. Kila ufalme una location. Hauko random, hauelewelewi tu, kila mahali utakuta tu. Neema ya Mungu ikusaidie hapo. Kwa hiyo hayo mambo ya msingi yaandike hapo, uelewe tunaposema kwa habari ya ufalme wowote na ufalme wa Mungu, ili ninapokuelewesha na kukufunulia mafunuo ya haki ya huu ufalme, uelewe kwanza ufalme wote una hayo mambo ya msingi manne. Na kwenye ufalme wa nuru, mfalme wa wafalme ni Yesu Kristo. Ndani ya ufalme, sheria iliyoko huku ya ufalme wa nuru sio torati. Warumi, neema ya Mungu ikusaidie. Tusome pale kwa habari ya sheria. Tuone kitabu cha Warumi pale. Neema ya Mungu ikujenge pale. Warumi mlango wa 8 mstari wa 2. Neno la Mungu linasemaje pale? Kwa maana sheria ya Roho wa uzima imeniweka huru na sheria ya dhambi. Lazima uelewe ile context. Kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniweka huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Sheria iliyoko kwenye ufalme huu ni sheria ya Roho wa uzima. Sheria iliyoko kwenye ulimwengu ni sheria ya dhambi na mauti, ambayo ndiyo torati. Sheria inayo govern the kingdom of the world, ufalme wa dunia, ni sheria ya dhambi na mauti. Sheria inayo govern ufalme wa Mungu, ufalme wa nuru, wana wa nuru, ni sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu. Lazima ujue hiyo. Warumi 8 pale mstari wa 2. Na sheria by nature Inapoundwa inazaa vitu viwili vya msingi, viko ndani ya sheria. Hakuna sheria inazaa mtoto mmoja, inazaa watoto wawili mapacha wanaoenda sawia, ambaye wa kwanza inazaa haki, pacha wa pili wa haki ni hukumu. Hivi viwili huwezi kuvitenganisha, sababu nimewasikia baadhi ninapopita nikiwa nafundisha sehemu tofauti tofauti, Wakristo hasa, nimelisikia hilo katikati yao kama nabii na limenihuzunisha. Wanaitaka sheria ya Mungu itakayowapa haki ya Mungu, ila hawaitaki hukumu ya Mungu, wakizani kinawezekana hicho kitu. Na haya yanatokana yote kwa sababu hawajui ulimwengu wa roho ulivyokaa, na wanaojua hawajui mafunuo, wanakosa kulelewa na manabii kuelewa. Neno la Mungu linatuambia pale Zaburi 89, Zaburi ya 89 mstari wa 14. Lazima uelewe sana hichi kitu. Kiti cha Mungu ndiyo sheria, the throne of God, kiti chake kinachobeba utukufu wake Mungu Baba, ambaye ndio Mungu Baba, utukufu wa Mungu ambaye ndio Mungu Baba, ndio mwili wake ule. Unapokaa kile kiti ndiyo sheria ya Mungu. Sheria ya Mungu ni kiti chake, the throne of God is the law of God. Na hichi kiti kimeshikiliwa, nikikupa mfano wa duniani huku na vitu tunavyoviona, ni kama unavyokiona kiti na ile miguu ya kiti. Ile miguu ya kiti inayoshikilia kiti cha Mungu ni haki na hukumu. Sheria ya Mungu imebebwa na haki na hukumu. Ndiyo misingi ya kiti cha Mungu. Ndio neno la Mungu linavyotuambia haki na hukumu, mapacha wawili hawa ndio misingi ya kiti cha Mungu. Fadhili na rehema zinahudhuria mbele za uso wake. Na usipojua neno hilo vizuri, mercy, sababu aliweka kwa Kiswahili fadhili, lakini the right word there is mercy. Fadhili na rehema, fadhili na rehema, fadhili na rehema, ambaye ndiye Roho Mtakatifu. Essence ya Roho Mtakatifu ndiye Roho wa rehema na kweli na fadhili zake, ambaye ndiyo msimamizi wa haya, kuhakikisha hii sheria ya Mungu inasimamiwa na inazalisha haki ya kweli na hukumu ya kweli. Ndio maana wako watatu washuhudiao duniani: damu, maji na roho. Damu, maji na roho, ili kuhakikisha sheria ya Mungu inasimamiwa hapo. Alafu nimekuambia kila ufalme una wigo wake, na nikakuelewesha hapo vizuri upate kuelewa. Neema Mungu ikusaidie. Wigo wa ufalme wa nuru unawekwa na damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo ilikuja kumkomboa mwanadamu, kila mwanadamu, kila mwanadamu. Na hii saa nyingine wanateseka, hasa ninapokuwa nikifundisha, kuna watu wanapata uzito kidogo kunielewa ninaposema mimi ni nabii to the last generation. Mimi sijatumwa kwa kanisa, nimetumwa kwa wanadamu wote wenye pumzi hai ndani yao. Naongea na mganga, naongea na mpagani, naongea na Muislamu, naongea na wewe Mbuda, naongea na wewe Mkristo, naongea na wewe mwenye dini yoyote, naongea na nyie equally. Neno la Mungu likusaidie sana upate kujua hizi ni nyakati za mwisho, na Mungu anatamani roho ya kila mwanadamu, na aliachilia damu yake kwa ajili ya kila mwanadamu. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila amwaminie asipotee. Aliupenda ulimwengu, akataka ulimwengu uwe na ufalme wa nuru. Wigo wa ufalme wa nuru unaishia mwisho. Haununui mapepo, haununui majini. Usiende kwa mganga akakutengenezea kitu chako, akakwambia sasa utapata mimba, ukazaa mixture ya mwanadamu na jini, ukazani atakombolewa kwa damu ya Yesu. Nenda zunguka, nenda mtume huyu, nenda mchungaji yule, nenda yule nabii huyu, njoo hata kwangu, nitakwambia ukweli. Damu ya Yesu haikomboi hivyo vitu, itaua. Kamuulize Daudi vizuri, alipopata mtoto kwa mke ambaye ni mke wake halali, kwa sababu tunatambua hadithi ile vizuri. Amiri jeshi wake alikuwa na mke wake, Daudi akamtamani, akamtoa amiri jeshi wake akafe jeshini, akafe vitani, mstari wa mbele, akalala naye, akazaa mtoto. Yule mtoto akaumwa, Mungu alikatilia mbali, lakini baadaye Mungu anamtoa yule mwanamke yule yule, anamfanya mke wake, na anamwambia ni mke wako, na anazaliwa Sulemani tunayemfahamu.
Kutoka kwenye viuno vya mwanamke yule. Kwa hiyo yule alikuwa ni mke wake Daudi kwa halali kabisa, hilo tunajua. Alikuwa tu amekosea njia, ameenda kuolewa na mtu ambaye sio. Lakini format aliyotumia akazaa kiumbe ambacho sicho, hakikombolewi. Lazima ujue ukichanganya, lazima ujue consequence ya kuchanganya mambo unayofanya. Ukichanganya majini, ukichanganya mizimu yako, ukaidumbukiza ndani ya mwili wa mwanadamu, ukizani kwa sababu umedumbukiza na yenyewe yanaweza kuongea, yanaweza kutembea, basi Mungu atachukuliana nayo. Hakuna kitu kama hiyo. Damu ya Yesu na ufalme wa nuru una wigo wake. Damu ya Yesu inakomboa. Pale kitabu Injili ya Yohana mlango wa kwanza ule, anasema naye nuru halisi, naye nuru halisi alikuwako ulimwenguni, akiwatia kila ajaye duniani, akimtia nuru kila mwanadamu, ambaye ndo tunaita nyota kwa lugha nyingine. Kila mtu akatiwa nyota. Kisha baadaye anatueleza kwamba huu ufalme aliweka uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu, kufanyika wana katika ufalme huu. Aliuweka uweza huo, alitupa uweza huo wa kufanyika wana wa Mungu. Ila anasema exactly ni wapi, anatoa description ya hao ni wale ambao hawakuzaliwa kwa mapenzi ya mwanadamu, wala kwa tamaa za mwanadamu, wala kwa mikakati ya mwanadamu, bali kwa mapenzi ya Mungu. Lazima ujue hiyo. Ni wale waliozaliwa kwa mapenzi ya Mungu, wale Mungu ambao aliandika duniani itakapofika tarehe fulani watazaliwa, sio hao ulioenda kutafuta wewe kwa waganga. Unaenda kuzaa mixture ya mwanadamu na jini, mixture ya mwanadamu na pepo, familiar spirits. Kwa sababu mengine sio majini wala sio mapepo, ni familiar spirits tu. They are wandering spirits. Unaenda unazivisha mwili wa mwanadamu. Utateseka sana mwana wa Mungu usipoijua kweli na kweli kusaidie. Hiyo ni habari ya ufalme. Kisha ufalme nikakwambia huu ufalme hapo nimekwambia wigo, wigo, damu ya Yesu inaweka wigo. Nani ndo muhusika wa ufalme? In fact wanadamu wote sasa hivi mkalitina kulisikia neno la Mungu, wote wote mnaingia katika wigo huu. Wanabaki hao waliozaliwa kwa mapenzi ya mwanadamu na tamaa za mwanadamu, mixture huko. Lakini wote waliozaliwa mapenzi na mikakati ya Mungu wote wanaingia kwenye wigo wa ufalme wa nuru. Ndio maana Mungu anasema aliwajua wake tangia asili. Na msingi wa Mungu ndio huu, na ni imara, the foundation of God, ya kuwa aliwajua walio wake tangia asili. Lazima utambue hilo. Umchanganye, you don't mix God. Humvurugi vurugi Mungu akachanganyikiwa akasema sasa huyu sikumjua na nini. No. Neema ya Mungu ikujenge hapa. Huu ufalme una eneo lake. Ufalme wa nuru una eneo lake. Ufalme wa Mungu na ufalme wa nuru haukuumbiwa kwa ajili ya mbingu. Haukuumbwa kwa ajili ya kule mbinguni. Sababu kuna wengine wanadhani labda ufalme ni wa kule mbinguni. Ufalme uliumbwa kwa ajili ya duniani, hapa duniani, ili ufalme huu utawale hapa duniani, ili Kristo Yesu mfalme wa falme atawale hapa duniani, akae na sisi hapa duniani. Tukavuruga mara ya kwanza alipokuja, tukamsulubisha, tukamtoa, akaweka mpango mkakati wa pili, anakuja na nyakati zimekaribia, unyakuo unakaribia, tutanyakuliwa kwa muda na baada ya hapo tutarejea, ili ufalme uweze kuwa instituted hapa duniani, the millennial rule of Christ hapa duniani. Lazima ujue hilo, na neema ya Mungu ikujenge pia hapo. Kwa hiyo hakikisha unakuwa ndani ya misingi hii. Ukishaelewa hivi vitu vinne kwanza, unauelewa ufalme wa nuru ulivyokaa. Alafu ninapokuambia haki yake, tunapokwenda kwenye swala la haki yake, utaelewa vizuri. Utaelewa vizuri kwanza umekaa wapi kama mwana wa nuru. Kama mwana wa nuru. Kwa kina zaidi nimekuambia, kisha unaenda kuangalia Prophetic Unveilings, the Kingdom of God. Kuna mambo nimeyafunua kule kwa nyakati zile Mungu alizoruhusu. Mazito sana. Make sure you don't miss that. Sasa tuone haki ya ufalme huu. Maana Yesu Kristo anatuambiaje? Mathayo. Twende pale Mathayo 6. Tujisomee, tusome pale. Mathayo, kitabu cha Mathayo, Injili ya Mathayo. Asante Roho Mtakatifu. Mathayo mlango wa 6, mstari ule wa 33. Neno la Mungu linasema, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote utazidishiwa. Nimekueleza kwa habari ya ufalme, nimekufunulia, ndio tunatafuta haki yake. Sasa kwa neema ya Mungu tupate kupata jambo pale, Tupate kusogea kiwango kingine katika ulimwengu wa roho. Neno la Mungu linatuambiaje? Twende kitabu cha Yohana. Yohana, Injili ya Yohana, mlango ule wa 3, mstari wa 12 mpaka ule wa 19. Mstari wa 12 mpaka wa 19. Roho Mtakatifu anatusaidia pale kuona vitu vingine vya ziada kwa habari ya ufalme, haki ya ufalme wa Mungu. Hapo ndo tupo sasa, haki ya ufalme wa Mungu, the righteousness of this kingdom. Hii haki tunaitafutaje? Ni haki ipi? Ni haki ipi? Ni nini tunatakiwa tufanye? Na hii haki imetoka wapi? Nimekuambia haki inatoka, inazaliwa, ni pacha. Unaposikia kokote neno limetajwa, hii ni haki yangu, hile ni haki yangu, hichi ni haki yangu, hii ni haki ninayotakiwa kutimiziwa, hii ni haki ninayotakiwa kutimiza. Jua hapo juu lazima kuna sheria, ndio maana kuna neno haki. Ndio maana kuna jambo mnaweza kulizungumza hapo, ama kuna jambo unaweza kulizungumza linaitwa haki. Na haki kwa bahati mbaya hazaliwi peke yake, ni pacha. Anazaliwa na hukumu. Haki na hukumu, haki na hukumu. Kwa hiyo unapoona haki ya ufalme wa Mungu, ujue kuna hukumu ya ufalme, ambayo haki na hukumu ya ufalme vimezaliwa na sheria ya ufalme. Ndio maana nikakuonesha pale Zaburi ya 89 mstari wa 14. Haki na hukumu ndiyo misingi ya kiti cha Mungu, ambacho kiti cha Mungu, the throne of God, ndiyo sheria ya ufalme ya Mungu, ndiyo sheria ya Mungu inayo dominate kwenye falme zote. Ina dominate kwenye ufalme wa nuru na ina dominate kwenye ufalme wa mwili wa ulimwengu. Lazima ujue hilo. Lakini kule kwenye ufalme wa ulimwengu, they don't have any concern, hawana muda wowote waliouwekeza kwenye kuitimiza hiyo haki, kuishika hiyo sheria, kuishika hiyo sheria ya Mungu, kuutukuza, kukitukuza, kuutukuza utukufu wa sheria ya Mungu. Hawana muda huo. Huku sisi ndio ajenda yetu kuu. Ndio maana nikakusomea pale Warumi 8 mstari wa 2. Sheria ya roho wa uzima, hiyo ndiyo imezaa haki tunayoiongelea hapa ya ufalme huu na hukumu ya ufalme huu. Sasa tujifunze pale kitabu cha Yohana mlango wa 3 mstari wa 12 mpaka wa 19. Kwa hiyo tusome hapo. Injili ya Yohana mlango wa 3 mstari wa 12 mpaka wa 19. Neno la Mungu linasemaje pale? Yesu Kristo anawaambia, na hata hivi leo anatuambia, ikiwa nimewaambia mambo ya dunia wala hamsadiki, mtasadiki wapi niwaambiapo mambo ya mbinguni? Wala hakuna mtu aliyepaa mbinguni ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni, yani mwana wa Adamu. Na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, hivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu amwaminie awe na uzima wa milele katika yeye. Vile vile Musa katika torati yake, katika torati, aliye baba wa torati, na nitakuonesha hapo alivyomuinua nyoka ili kila atakayemwangalia nyoka apone, ndivyo hivyo hivyo mwana wa Adam. Kwa nini anatoa mfano? Anakuonesha the difference ya hizi falme mbili. Musa ameiachilia torati na amewaekea mfumo wa kuwasaidia ulimwengu. Kristo Yesu naye hana budi kuinuliwa akawambwa msalabani ili atuwekee mfumo na sisi ufalme wa nuru, ili sisi tupate nini? Tuwe na uzima wa milele. Tuwe na uzima wa milele. End game ni nini? Tuwe na uzima wa milele. Tuendelee pale mbele, nikuoneshe kitu kingine. Nataka kwanza uvione hivyo vitu viwili vinavyotofautisha. Ndio maana torati ndio sheria inayoratibu, inayowahukumu, inayoleta haki na hukumu ya ulimwengu. Na hukumu yake Ni dhambi na mauti. Dhambi na mauti. Mshahara wa dhambi ni mauti. Mshahara wa dhambi ni mauti. Mshahara wa dhambi ni mauti. Hakuna namna ulimwenguni. Sisi Kristo Yesu, katika yeye, ule uhai ulio katika yeye umetupa sheria ya roho uzima ambayo inatuhesabia haki yetu, uzima wa milele na hukumu yetu katika Kristo Yesu. Na hiyo hukumu utaielewa, utaijua hapo kidogo. Tuendelee pale mbele kidogo. Tuko Yohana, kitabu cha Yohana mlango wa 3 ule kuanzia mstari wa 12. Tunasogea mbele kidogo pale. Nataka nikuoneshe kitu kingine pale ukiona. Ili kila amwaminie, mstari wa 13, ili kila mtu amwaminie awe na uzima wa milele katika yeye. Anaanza na watoto wa nuru sasa. Anasema mgawanyiko huko pale. Kama Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, hivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa. Ndio makundi mawili hayo. Anatugawanya hapa. Kitendo kile kwa kitendo hichi. Huku kwa wanuru inakuwaje? Ili kila mtu amwaminie awe na uzima wa milele. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele, bali awe na uzima wa milele, bali awe na uzima wa milele, bali awe na uzima wa milele. Hiyo ndiyo target ya Mungu. Ufalme wa nuru. Ufalme wa nuru. Wavutwe katika ufalme wa nuru. Kwa haki ipi? Kwa haki ipi? Haki ipi hiyo ambayo inawavuta walimwengu kutoka kwenye ufalme wa ulimwengu kuja kwenye ufalme wa nuru? Hiyo haki hapo ni nini? Uzima wa milele. Uzima wa milele ndiyo haki hiyo inayowavuta kutoka huku kuja huku. Pasipo uzima wa milele hawatoki huku kuja huku. Na huu uzima wa milele unatokana na nani? Unatokana na kuwambwa kwa Yesu Kristo msalabani. Damu yake ikatufanyia upatanisho, ikatengeneza daraja la huyu aliyo katika ufalme wa ulimwengu atoke ulimwenguni, ambapo Mungu aliupenda sana ulimwengu, akaona kuliko kuupoteza, kuliko kuuangamiza, heri amtoe mwanawe pekee, ili kila amwaminie wa huku kwenye ufalme wa ulimwengu apitie hii haki, aipokee hii haki inaitwa uzima wa milele, imtoe huku, imlete huku kwenye ufalme wa nuru. Maana huku kwenye ulimwengu huku alishajaribu akarekebisha mambo, akaileta torati kupitia Musa. Lakini mwisho wa siku dhambi mshahara wake ni mauti. Naye hataki sheria na hukumu iwe sheria ya dhambi na mshahara hukumu ya mauti. Anataka pawe na sheria ya uzima. Ya uzima. Uzima ndio anachotafuta Kristo Yesu. Sheria ya pendo, sheria ya roho uzima, sheria ya roho uzima ambayo hukumu yake ni uzima wa milele. Sheria ya roho uzima, sheria ya nuru ambayo hukumu yake ni uzima wa milele. Ndio hicho alichokuwa anakitafuta hapa. Na neno la Mungu linatuambiaje? Ili uelewe pale. Tazama, tusogee pale mbele. Maana Mungu hakumtuma mwanae ulimwenguni ili hahukumu. Hapana, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Hakutumwa ili atengeneze hukumu nyingine mpya. Hapana, alitumwa ili atengeneze haki mpya kutoka katika sheria mpya, ili hukumu izaliwe direct ambayo ina favor hii sheria mpya. Alitumwa aje atengeneze sheria mpya ya kumkomboa mwanadamu. Nayo ndio sheria ya roho uzima ulio katika Kristo Yesu. Sogea pale mbele, anasemaje? Amwaminie yeye hahukumiwi. Angalia, amwaminie yeye hahukumiwi. Asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa. Haongoji hukumu yoyote. Asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa kwa sababu hakuliamini jina la mwana wa pekee wa Mungu. Hakuliamini jina la mwana wa pekee. Unapolisikia jina la Yesu, unaposikia, ninapokufundisha, ninapokufunulia haya mambo, jina la Yesu Kristo, usipoliamini umekwisha kuhukumiwa. Kwa sababu ndivyo sheria ya upande huu ilivyo. Na hukumu yake natural inayotokana na hii sheria hapo sasa, sheria ya roho uzima inayosema aliyeamini, sheria inasema aliyeamini hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa. Hiyo hukumu yenyewe ni ipi? Kwamba aliyeamini tayari amekwisha kupokea haki, nao ndio uzima wa milele. Ambaye haamini amekwisha kuhukumiwa. Hiyo hukumu ni ipi?
Hiyo hukumu ni ipi? Kwa sababu nimekueleza sheria anazaa haki na hukumu. Sheria ni kwamba aliyemwamini hahukumiwi, ambaye hajamwamini amekwisha kuhukumiwa. Kwa hiyo haki ni nini? Haki ni kwamba aliyeamini amekwisha kupokea haki, angoje haki nyingine, ndio haki yenyewe ambayo ndio uzima wa milele. Uzima wa milele, uzima wa milele ndio hiyo haki, amekwisha kuupokea. Ambaye hajamwamini amekwisha kuhukumiwa. Tujue sasa hiyo hukumu ni nini? Kitabu cha Yohana mlango wa 3 mstari wa 19. Kati ya maandiko tofauti tofauti ambayo Mungu ametufunulia ya hukumu yake, hili ni kati ya hayo maandiko. Na hii ndiyo hukumu, na hii ndiyo hukumu, na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni, na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Na hiyo ndiyo hukumu ya kuwa nuru ilikuja ulimwenguni. Nuru imekuja ulimwenguni, lakini watu wakapenda giza. Kwa sababu gani? Matendo yao yalikuwa maovu. Kwa hiyo hii ikajenga hapo, ikamaliza hapo, ikaleta sheria mpya. Kristo Yesu akaletwa duniani, akaja, akawambwa, akabadili ile sheria ya Torati ya Musa, akaja na sheria mpya ya Roho uzima, ambayo inasemaje? Haina vipengele vingi vya kukuchosha, mwana wa Mungu, haikuchoshi. Ni Mkristo, jua kuanzia leo kama ulikuwa hujui. Ni Muislamu huko ulipo, jua hili. Ni mpagani, jua hili. Ni mganga, ni mchawi na karabasha zako zote za kupoteza muda unazofanya nazo, jua hili. Neema ya Mungu ikusaidie kwamba alisimplify ili hata ambaye hajasoma kabisa iwe nyepesi kuingia kichwani. Sheria hii hapa ya Roho wa uzima. Aliyemwamini Kristo amepokea uzima wa milele, ameipokea haki. Asiyemwamini Kristo Yesu amekwisha kuhukumiwa. Simple, sheria ikafungwa hapo. Kwa nini akaeka hivyo Mungu? Kwa sababu Yesu Kristo ni fikira za kwake, ndio fikira, ndio mawazo ya Mungu ambayo yanatoka kwa neno lake. Mungu fikra zake zinazotoka kwa neno lake akaziachilia zikavaa mwili duniani, alafu unakuja unazidharau, alafu bado unamtaka Mungu huyo huyo na una mpango kabisa wa kukutana naye siku ya mwisho. Haya, ambaye unajisikia unaona kama hakuna Mungu, bado tu unatembea kwenye dunia yake, alafu fikra zake umezichukulia, umezipotezea. Pole sana, hasa kwa ndugu zetu ambao wanatoka katika mazingira ya mafundisho mengine, elimu zilizojiinua dhidi ya elimu ya Mungu Baba. Wamedanganywa huko, wakaambiwa anaitwa mtoto wa Mungu, Mungu anawezaje kuzaa? Wakizani ni kwa sababu Yesu alizaliwa na Miriam pale na Yusufu akamlea pale, basi pale ndo Mungu alimuita mtoto wake. Make sure unaangalia Prophetic Unveilings kwa habari ya the Trinity of God. God, the Trinity of Yahweh. Nenda pale YouTube, angalia na yenyewe ujue. Yeye ni Alpha. Fikra za Mungu zilitoka kama neno lake, kwa sababu nikinyamaza huwezi jua nafikiri nini. Ninapoongea neno langu ndio fikra zangu. Na alituumba sisi wanadamu upon his likeness, kwa mfano wake na kwa sura yake. Ndio tunavyo operate, jinsi fikra zetu, nafsi hai, roho zetu na miili yetu tunavyo operate katika nafasi hizo tatu, ndivyo na Mungu alivyo. Tumetoa kutoka kwa Mungu huo mfumo, na yeye ndio alivyo. Ndio maana fikra zake zinatoka kwa neno lake, ndio Yesu Kristo. Ndio maana anasema hapo mwanzo palikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu, kwa sababu ndio fikra zake zikatoka kama neno, akachukua mwili akaishi katikati yetu. Na kwa nini akaitwa mzaliwa wa kwanza? Nimeeleza pale vizuri, kwa sababu yeye ndiye Alpha, mwanzo wa kwanza, mzaliwa wa kwanza kutoka kwa Mungu wa viumbe vyote. Ndio maana aliitwa mzaliwa wa kwanza, kwa sababu yeye ndio kitu cha kwanza, ndiye Alpha na Omega, aliyekuwako, aliyeko na atakayekuja, ili usichanganye. Neema ya Mungu ikusaidie hapo kujifunza. Lakini yeye ukimwamini umekwisha kuipokea haki. Na unaipokeaje? Uzima wa milele kwa kumwamini, full stop. Haina mambo mengi. Kumwamini. Hujamwamini umekwisha kuhukumiwa. Kwa maana hukumu ni hii, hukumu ni hii, simple. Hata an illiterate man can understand, hata a barbaric man can understand. Na uganga wako na mauchafu chafu unaofanya, neema ya Mungu ikusaidie ikutoe huko. Hukumu ndiyo hii, nuru imekuja duniani Na wamependa giza kwa sababu ya matendo yao maovu. Toka kwenye matendo maovu, toka kwenye giza, ifahamu nuru, kaa katika nuru. Neema ya Mungu ikujenge hapo. Kwa hiyo ukishafahamu hapo kwamba sheria ndiyo hiyo, haki ndiyo hiyo, hukumu ndiyo hiyo, na chombo cha katikati hapo, chombo kinachofanya hayo ni hiyo haki anayoitengeneza Kristo Yesu, inayoitwa nini? Uzima wa milele. Uzima wa milele ndiyo haki ya huu ufalme. Kuna haki ndani ya huu ufalme na kuna haki ya huu ufalme. Kokote utakapokuwepo, huu ufalme ukiangaliwa, watu walioko ndani ya ufalme wakiangaliwa, mambo yaliyoko ndani ya ufalme wa nuru yakiangaliwa, yanatathminiwa kutoka kwenye scope ya haki ya uzima wa milele, kwamba yote yaliyoko huko yapasa kuwa na uzima wa milele, kwa sababu uzima wa milele ndiyo haki inayohesabia haki ya huo ufalme. Kisha ndani ya huo ufalme ndio nikakufunulia kwenye prophetic unveiling ya the kingdom of God kwamba haki yake ya huko ikoje na inapatikanaje na unawezaje kukaa ndani ya ufalme. Make sure you learn that. Lakini kwa sasa tunadili na haki ya ufalme ambao ni uzima wa milele. Uzima wa milele ndiyo haki ya ufalme wa nuru. Sasa nikinapoongea saa nyingine haya maneno yanakuwa ni maneno ambayo kwa watu wengine wameshaisikia mara moja, mara mbili, mara tatu, wanaona ni mepesi kwa sababu hawajui ni nini. Na ndio maana tunaachiliwa manabii kuifanya lugha ya Mungu nyepesi kwako, sio kukomplicatea mambo uanze kuchanganyikiwa, ni kurahisisha ile lugha ya Mungu na kuinyambua, kukusaidia uelewe Mungu alikuwa anasema nini. Na uzima wa milele ni nini? Uzima wa milele ni nini? Na uzima wa milele, kitabu cha Yohana mlango wa 17 ule mstari wa 3 unatueleza. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Huo ndio uzima wa milele, mwana wa Mungu. Unfortunately, miaka ya 70 hapo, 1700 hapo kuja 1980 hapo mwanzoni, fikra za mwanadamu na busara zake na hekima na talent Mungu alizompa, aligundua kakitu, shetani akaamua kutembea nacho na kuvuruga perspective, fikra za watu. Aligundua kitu kinaitwa Hollywood huko Marekani. Mwanadamu katika ubobezi wake, kitu kizuri kabisa, lakini shetani akaamua apite hapo, na huko ndipo alipotengeneza nadharia ambazo wengi wanazo kichwani na wameziweka kichwani. Ukimwambia mtu uzima wa milele, anafikiri alivyoona kwenye movie za Hollywood, mtu ameanguka ghafla, oh, malaika wakaja akafufuka, ndo anadhani ndo uzima wa milele huo. Baba zako, baba zetu na baba wa baba zetu wangekuwepo, ambao walikuwa miaka ya kulima katani na kulima cotton, hasa napoongelea kwa maeneo yetu ya East Africa haya, wangekushangaa sana kwa sababu hawakuwa wanajua uzima wa milele ndio hicho kitu. Hollywood ndio imekuja imekutengenezea tengenezea hizo nadharia tu kichwani. And a lot of things za Mungu zinakutesa mwana wa Mungu kwa sababu you are full of Hollywood pictures in your mind. Zimesha kutengenezea msingi wa kuperceive mambo ya Mungu. Ukiwaza Mungu unawaza limtu fulani limejaa. Ukiambiwa malaika Mikaeli unawaza ni mtu fulani hivi. Kwa sababu kuna mapicha picha umeshawekewa ukayaona hayo. Roho Mtakatifu akusaidie asafishe fikra yako, uijue kweli na kweli ikusaidie. Uzima wa milele ndio huu, sio kufufuka baada ya kufa. Uzima wa milele ndio huu wa kujua wewe Mungu wa kweli na wa pekee. Wa kweli na wa pekee. Haijawekwa kwa bahati mbaya hapo. Wa kweli na wa pekee, wa kujua wewe Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Yaani na fikra zako ulizozituma duniani. Huo ndio uzima wa milele. Kwa hiyo ninaposema uzima wa milele ndio haki ya ufalme, uzima wa milele ni nini? Ninasema hivi, hii sentence niweke vizuri ikusaidie na Roho Mtakatifu aikeze hapo katika moyo wako. Uzima wa milele, pale kuna uzima wa milele. Haki ya ufalme wa Mungu ni nini? Ufalme wa Mungu, haki ya ufalme wa Mungu, ufalme wa Mungu, uzima wa milele. Ufalme wa Mungu wakujue wewe Mungu wa kweli na wa pekee na Yesu Kristo uliyemtuma.
Kwa Yesu Kristo anavyotuambia kwenye Mathayo 6 mstari wa 33, utafuteni kwanza ufalme wa Mungu, bali nyinyi, bali sisi tuutafute kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine tutazidishiwa. Alikuwa anasema nini? Kama nabii nikusaidie. Anasema utafuteni, bali sisi wana wa nuru tutafute ufalme wa Mungu na uzima wa milele, na mengine tutazidishiwa. Nikikurahisishia zaidi, bali sisi wana wa nuru tutafute ufalme wa Mungu na watu kumjua Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo aliyemtuma. Hayo ndo mambo yetu. Hapo ndo tunakaa sisi. Kuna ufalme huu. Na hayo mengine yote tunazidishiwa. That's the divine purpose of the kingdom. Everybody in this kingdom. Everybody in the kingdom of God. Kila mtu katika ufalme wa nuru. Divine purpose tunaotembea nayo ni hiyo. Na hayo mengine yote yanafungamanishwa katika hilo. Kuitafuta haki, amani na furaha ya ufalme wa Mungu. Warumi pale mlango wa 14 mstari wa 17 na 18, ujue maana ya ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu si kula na kunywa, bali ni haki, amani na furaha katika Roho Mtakatifu, katika Roho Mtakatifu, katika Roho wa kweli na rehema. Ndio maana yake. Kwa Yesu Kristo alikuwa anasemaje? Utafuteni kwanza ufalme wa Mungu. Alikuwa anamaanisha nini? Utafuteni kwanza, itafuteni kwanza haki, amani na furaha katika Roho Mtakatifu, na watu wamjue Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo aliyemtuma, na hayo mengine utazidishiwa. Kama ulikuwa unaandika, andika sasa hiyo, nikudadavulie. Mathayo 6 mstari wa 33. Yesu Kristo anasema bali sisi tutafute kwanza amani, haki na furaha katika Roho Mtakatifu na kumtumikia Yesu Kristo katika hayo. Ule mstari Warumi mlango wa 14 mstari wa 18, na kumtumikia Yesu Kristo katika hayo. Maana tutakubalika kwa Mungu na tutapata kibali, ndio kuzidishiwa hayo mengine. Na anaposema haki ya huo ufalme na haki yake, na watu wamjue Mungu wa kweli na wa pekee na Yesu Kristo aliyemtuma, na hayo mengine yote tutazidishiwa. Neema ya Mungu ikusaidie mwana wa Mungu hapo. Kishaifahamu hiyo kweli, utapitapi tena, huanzi kurukaruka tena kwenye ufalme. Unajua ajenda kuu ni nini hapa ndani ya ufalme, unajua. Unajua. Na ukishafahamu unasimama katika hayo, kwa sababu mengine yote tunazidishiwa, tunapewa. Sio kwamba tunanyimwa, tunapewa. Tatizo kuna ufalme, people don't want to be faithful. Wanataka wawe vuguvugu, wanadhani labda kuna ufalme wa katikati, yani kuna ufalme wa nuru, kisha kuna ufalme wa dunia, alafu hapa katikati kuna kagepu cha kwamba nikiamka asubuhi, unajua nini? Bado natafakari, eh? Niko nafikiria kama mimi ni wa nuru ama mimi ni wa ulimwengu. Kwa hiyo kuanzia asubuhi mpaka saa 7 mchana nitakuwa natafakari, naangalia angalia mimi nikae wapi. Alafu nikisha tafakari nitakuja nitaamua baadaye saa 9, saa 10 hivi nitaamua. Hakuna ufalme katikati hapo, hakuna. The moment unasema unatafakari, wewe ni wa ulimwengu, imekwisha. Hakuna hapo katikati gap. You are either wa nuru ama wa ulimwengu. Consciously or unconsciously, you choose wewe. Consciously ni kwa neema, sababu utanufaika. Unconsciously unakuwa tutusa ndani ya ufalme utakaotembea. Unakuwa tutusa. Kwa sababu hata huku kwenye nuru, ukija huku ukawa unconscious ya unayotakiwa kuyafanya, unakuwa tutusa wa nuru. Ni kweli umekombolewa, lakini unafanana tu na wale ambao hawajakombolewa. Ni kweli una uzima wa milele ndani yako, lakini unafanana na wale. Kwa sababu ni kweli unamjua Yesu Kristo, ni kweli unamjua kabisa, unamjua na unajua Mungu wa pekee na ni wa kweli, lakini unafanana na ulimwengu kwa sababu you are unconscious. Ndio maana neno la Mungu linatuambia tuwe na sober minds. Sober minds and watchful spirit. Unapoliona neno la Mungu linasema na mkeshe, mkeshe. Kokote unapokuta neno na mkeshe, sio kesha ya kufungua macho na kukaa macho mpaka asubuhi. Kesha inayotajwa pale, a watchful and be watchful, have watchful spirit and sober minds. Be conscious ndani ya ufalme wa nuru, sio unconscious. Na kule kwenye ulimwengu ndo kabisa kule ni pabaya, kwa sababu kule hawana huruma. Ulimwenguni hawana huruma. Ukiwa unconscious kule wanakutupatupa, wanakutumia ipasavyo.
Na mwisho wa siku wakiona unakuwa kelele sana wanakuondoa kabisa. Neema ya Mungu ikusaidie. Nuru ya leo ikuvute. Nataka nikuvute katika neema ya Mungu. Kristo Yesu akuinue. Uzima wa milele uingie ndani yako kweli. Sasa huu uzima wa milele how? Kwa jinsi gani? Kwa namna gani wamjue Mungu? Wamjue Mungu kwa namna gani? Wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma. Wanamjuaje Mungu? Neno la Mungu linatuambiaje? Warumi. Warumi, tusome pale Warumi. Kitabu cha Warumi, Romans, na Roho Mtakatifu atusaidie. Kwa hakika atusaidie sana. Sababu haya mafunuo yanatakiwa yatubadilishe, yatujenge upya. Warumi mlango wa 10. Warumi mlango wa 10 mstari ule wa 9 na wa 10. Neno la Mungu linasemaje pale? Huu uzima wa milele tunaupataje? Neno la Mungu linasemaje pale? Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako, ukimkiri Yesu kwa kinywa chako, ukimkiri Yesu kwa kinywa chako, if you confess about Jesus kwa kinywa chako kuwa ni Bwana, kwa sababu ufalme ni wa kwake. Huwezi kukaa kuna ufalme wa mtu, huwezi ukakaa ndani ya nchi, huwezi kwenda ukakaa Uganda afu unasema Museveni sio rais wa kwako, utataka matatizo wewe. Huwezi kwenda Marekani ukakaa Marekani ukasema Trump is not my president. Labda ujiongeleshe na moyo wako. Na kwa bahati mbaya Mungu ni roho, kwa hiyo anaona ya rohoni pia anaona. Huwezi ukakaa kwenye ufalme wake bila kukiri kwamba yeye ndio Bwana. Kwa kuwa ukimkiri Yesu Kristo ya kuwa ni Bwana kwa kinywa chako na ukaamini kwa moyo wako kwamba Mungu alimfufua katika wafu, hayo tu mambo mawili, utaokoka. Kama ukimkiri, ukamtambua, and you confess kwamba mfalme wa ufalme huu wa nuru, mfalme wa wafalme wote ni Yesu Kristo, kwamba ni Bwana wako, kisha ukaamini kwa moyo wako ya kuwa Mungu alimfufua kutoka katika wafu, umeokoka. Ile process ya kutoka ulimwenguni ambayo ndiyo haki ya ufalme inayokutransform, haki ya ufalme ambayo ni uzima wa milele, unaokutransform kutoka huku ulimwenguni, kutoka ulimwenguni, kutoka ulimwenguni, unapitia transformation process ya uzima wa milele, unaingia huku, unaingia huku kwenye ufalme wa nuru. Hii process hapa unaifanyaje hii process? Kumkiri Yesu Kristo ya kuwa ni Bwana, kumtambua kwamba ndiye mfalme wa wafalme. Kwa sababu anaposema kumkiri sio kusema rudia maneno haya, sema namkubali Yesu Kristo, namkubali Yesu Kristo. Kuconfess, not to repeat after, to confess ndani yako kwamba nimetambua, I am confessing na uthabiti, kwa uthabiti kwamba nimetambua Yesu Kristo ndiye Bwana wangu. Huyu ndiye Bwana wangu. Huyu ndiye Bwana wangu. Kwa kinywa changu nimekiri kwamba katika ufalme huu nimetambua ufalme huu wa nuru nataka kuingia, na huu ufalme ninakutambua Bwana wa ufalme, mfalme wa wafalme wa ufalme, Yesu Kristo. Unamkiri. Kisha saa hiyo kwa moyo wako wote ukaamini ya kwamba alimfufua. Sasa hili neno kuamini, imani, ni neno nalo ambalo ni ambiguity, hasa kwa watu ambao wanajifunza, hasa kwa wewe ambaye natamani uelewe haya mambo tunapoyaongea. Duniani upo sehemu fulani, sehemu fulani, na haya mambo kwako ni mapya. Unaposikia neno imani, ni nini tunakiongelea? Huwezi kutambua wala kufahamu kipimo cha imani yako pasipo tumaini. Tumaini ndio linapima kiwango cha imani yako. Yaani tumaini ndio linazaa imani yako, nikukurahisishia. Unatumaini nini? Unatumainije? Hope defines faith. Kwa Wakristo kiwaambia lugha hii itakuwa wepesi. Unapoenda kusoma Waibrania 11:1, na imani ni kuwa na hakika, ni kuwa na hakika. It is the hope. Hope. Lazima uliweke neno tumaini ndani pale. Lazima uweke hakika ya lile tumaini la yajayo. Lazima uliweke hapo. Pasipo tumaini huwezi kudefine imani yako. Huwezi. Na tumaini linakujaje ndani ya mwanadamu?
Tumaini lina mlolongo wake. Kuna formula ya kiroho inayokusaidia wewe, unajua ujui, ndio tumaini lako linavyojengwa. Tumaini linajengwa na dhiki. Dhiki ndo kitu cha kwanza kinaanzisha tumaini. Jinsi unavyopitia dhiki yako na matatizo yako unavyoyapitia, dhiki unazozipitia, tribulation unazozipitia zinajenga subira yako, zinazaa subira yako. Subira yako katika msingi wake inazaa uthabiti wa moyo wako, ambayo ni experience. Experience inazaa tumaini lako. Nimetaka uone hiyo formula. I want you to see that formula. Usiipoteze hiyo formula daima milele, na kusaidia kama nabii, kaa nayo. Jua it begins na dhiki. Imani yako inaanza kwenye dhiki zako, tribulation zako. Unapopitia dhiki, unamtafakarije Mungu katika hayo? Unamtafakarije Mungu wa pekee na wa kweli katika hayo? Unamtafakarije Bwana wako Yesu Kristo katika hayo? Then tunaangalia katika dhiki yako subira inayozaliwa. Subira itakayozaliwa pale, ile subira imejengwa katika kumsubiri Bwana au kusubiri wanadamu. Maana amtegemeaye mwanadamu amelaaniwa. Amelaaniwa. Hatoyaona hata mema ya mji hapo. Atakuwa kama fukara jangwani, hatoyaona mema ya mji hapo. Sio kama mema hayatokuja, hatoyaona ya mji hapo. Katika subira yako, tumaini lako liko wapi? Subira inazaa nini? Inazaa uthabiti wa moyo, ambao uthabiti wa moyo ni experiences. Kwamba jana, juzi, mwaka jana nilikosa kazi kwa mwaka mzima na Bwana alinisaidia. Sikuiba, sikunyang'anya, sikuingia kwenye uovu na udhalimu, na Mungu alinivusha. Kwa hiyo sasa hivi ninavyoteseka natumia experience ya mwaka jana. Oh, roho yangu ina experience, mwili wangu una experience, akili zangu zina experience. Najua nitavuka hapa. Najua nitavuka. Kuna wengine wana experience, wanajua mganga alimsaidia. Kuna wengine wana experience, wanajua oh, nilikuwa sina mtoto, nikaenda nikafanya mambo fulani fulani, nikapata. Kuna mwingine anasema oh, nilikuwa sina bwana mwenye hela, oh, nikaenda pale nikachukua sijui na nini yake, nikaenda nikachanganya changanya hivi, nikafanya hivi na vile, nikampata bwana wa mtu. Hiyo ndio experience yake. Je, wewe experience yako ni nini? Jiulize hapo. Experience yako imetokana katika subira na katika dhiki yako, katika subira yako, experience, uthabiti wa moyo wako umejengwa katika nini? Na uthabiti wa moyo unazaa nini? Unazaa sasa tumaini. Sasa unakuwa una tumaini. Unakuwa una tumaini. Na hili tumaini ndio kipimo. It's the measure of your faith. Kwamba tumaini lako ni thabiti katika Kristo. Ndio maana Warumi tuliosoma pale mlango wa 10, ukimkiri Yesu Kristo, hiyo ni confession, kumtambua ndiye Bwana, na ukiamini kwa moyo wako wote, yani katika dhiki yako ukaamini kwamba Mungu alimfufua Yesu Kristo, kwa hiyo ni amefufuka kwa ajili yako katika dhiki yako, kwamba atakusaidia, ikakujengea subira ya kwamba unamsubiri Bwana aliyefufuka, ikakujengea uthabiti, experience ya kujua Bwana aliyefufuka Yesu Kristo anafanya, anatenda, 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 ananitendea katika fedha, ananitendea katika mahusiano, ananitendea katika biashara, ananitendea katika uwekezaji, ananitendea katika kibali, ananitendea, ananitendea. Ukishajenga hiyo uthabiti wa moyo, experience inazaa tumaini. Tumaini lako linakaa pale, na ili tumaini ndio kipimo cha hiyo imani anayokuambia kwa moyo wako wote, ukimkiri, ukimwamini kwa moyo wako na kwa moyo wako ukamwamini, ukamwamini kwa kuwa Mungu alimfufua Yesu Kristo, umeokoka. Neema Mungu ikusaidie sana. Haki ya ufalme huu, uzima wa milele. Na uzima wa milele nini? Wa kujua wewe Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Sasa kama wana wa nuru, hii haki tunaitimizaje sasa? Tunaitimizaje? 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 Kwa sababu ili tuitimize lazima pawe na hii process. Lazima hii process ithibitike kwa mtu fulani, kwa roho, nafsi na mwili fulani, ya kwamba kwa maana kwa moyo mtu huamini Kwa moyo mtu yampasa kuamini kwa moyo wake, kutoka kwenye dhiki yake inayozaa subira yake na kuzaa uthabiti wa moyo wake, experience, na kuzaa tumaini lake ambalo tumaini ndio kipimo cha imani yake. Kwa moyo mtu huamini hata kupata haki. Unapoambiwa tumeokolewa na Mungu ametuhesabia haki, tumehesabiwa haki kwa imani, ni katika hiyo process, katika hiyo line. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu. Hii process ya kuhakikisha kuna moyo umeamini hata kupata haki, kuanzia kutoka kwenye dhiki, subira, uthabiti wa moyo, tumaini, then imani. Hiyo ndio iko chini. Unavyoiona neno imani kama nabii na kufunulia kilichoko hapo. Ndio viungo vya imani hivyo. Vinaanza katika shida yako, subira, uthabiti wa moyo ambao ni experience, tumaini. Tumaini ndio linavuka nje, tunaliita imani sasa. Tunaita imani sasa. Ndio haki yako inapokuja, ambao ndio haki hii tunaiongelea, haki ya ufalme huu, uzima wa milele inakujaje? Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kuipata hii, kupata uzima wa milele, na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu. Kwa hiyo wokovu ya kupasa ukiri, salvation, the righteousness of this kingdom, uzima wa milele, everlasting life, everlasting life. Salvation, you confess, you confess, not declaring, confessing, kukubali madaraka fulani, kuyakubali madaraka fulani, madaraka ya Yesu Kristo kuyakubali, ndo confession, ndo kukiri huko. Not only declaring, no, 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 it is confessing. There is a deeper sense into that. Kuconfess, kukubali. Kuconfess ni kukubali madaraka, kuitambua na kuikubali madaraka fulani, sio tu kuitamka, hapana. Alafu kwa moyo mtu huamini hata kupata wokovu. Kwa moyo, imani, imani, imani ndio inaleta haki, ndio inaleta haki. Kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, hata kupata haki. Moyo mtu huamini kupitia that process. Kwa hiyo haya yanakuwaje sasa? Watu wanapataje haki ya ufalme? Tunaitafutaje kama wana wa nuru? Sababu tumeujua ufalme, tunautafutaje haki ya ufalme? Ndio inakuja roho inaitwa roho ya uinjilisti. Roho ya uinjilisti, the evangelism spirit in us, ndio inatusaidia kutimiza haki ya ufalme. Kwa sababu haki ya ufalme ni watu wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo aliyemtuma. Full stop. Hakuna haki nyingine. Yesu Kristo anapotuambia Mathayo 6 mstari 33, bali sisi tuutafute ufalme wa Mungu na haki yake. Hii haki yake ni watu wamjue Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo aliyemtuma. Roho Mtakatifu akusaidie sana. Roho Mtakatifu akusaidie sana, kwa sababu kama umeishi katika wokovu wako, umeishi katika imani yako, umeishi katika Ukristo wako na haujawa sababu hata ya nafsi moja kumjua Mungu, hii haki hujatimiza. Na kwa sababu hujatimiza, endelea kuhangaika, endelea na hizo sala na kila mitindo ya sala. Utasali umelala, utasali umegaragara, utasali kwa majivu, utasali kwa kufunga, utasali kwa hivi, ukitafuta ahadi ile iliyoko Warumi 14, 17 na 18 kwamba yeyote amtumikiaye Kristo katika haya, katika ufalme anapata, anakubaliwa na Mungu na anapata kibali. Wewe badala ya kutafuta hayo kumtumikia Mungu na kutimiza hii haki, unatafuta maombi ya kukusaidia kupata kibali. Endelea pambana. Na kama nabii to the last generation nakwambia endelea kupambana. Hivi sasa ni mwaka gani? Tuko mwaka gani sasa hizi? Eti my brother, tuko mwaka gani sasa hizi? Tuko 25 eh? Mimi nakupa mingine 10 kwa neema ya Mungu, japokuwa unyakuwa uko karibu sana. Tuna hata hiyo 10 tusitimize. Na kuruhusu, endelea kupambana, tafuta kila aina ya madhabahu, endelea kuomba. Usitafute kutimiza haki, wewe tafuta kuomba. Ambapo Roho Mtakatifu alikwisha kusema pale Warumi 8, hatujui kuomba, hatujui, sio wana wa nuru, sio wa giza, wote hatujui kuomba ipasavyo, ila yeye hutusaidia madhaifu yetu, na anatuombea kwa kuugua kusikoweza kuelezeka. Huwezi, hatujui. Endelea kuhangaika na ambacho yeye Roho ameshashuhudia, hatujui. Hatujui kwa sababu hatujui kuomba ipasavyo roho zetu. Hatujui. Endelea kukaa hapo wakati kuna wajibu wa kufanya. Utafute ufalme wa Mungu. Nimekuambia habari za ufalme wa Mungu, nenda pale YouTube, hakikisha unaangalia mafunuo ya ufalme wa Mungu.
The kingdom of God, ufalme wa Mungu. Then hapa kaa, jifunze haki ya ufalme na jinsi ya kutafuta, kutimiza. Kutafuta ufalme wa Mungu na jinsi ya kutafuta ufalme wa Mungu nimeeleza kule kwa kadri Roho alivyotuongoza na unabii ule. Hapa nakueleza haki ya ufalme ambao ni uzima wa milele. Watu ambao uzima wa milele ni nini? Wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Huo ndio uzima wa milele. Huo ndio uzima wa milele. Na tunautafutaje kama wa nuru? Ni kuhakikisha kwamba kwa moyo watu wanamwamini Mungu hata kupata hii haki ya uzima wa milele, na kwa kinywa wanamkiri hata kupata wokovu. Warumi 10 mstari ule wa 12 pale na wa 11. Roho Mtakatifu akusaidie uelewe hilo. Ya kupasa ujue hilo kama mwana wa nuru. Na hii process tunasaidiwa na Roho, the Spirit aliyotuachia. Roho Mtakatifu anavyotusaidia katika spirit ya evangelism. Sasa nataka nikupitishe hapo uijue evangelism. Kwa sababu nenda katafute kwenye karama za Mungu utakuta kitu kinaitwa uinjilisti. Uinjilisti umekaa thabiti katika center ya Roho anayoiachilia Mungu kutimiza haki. Sio kazi ya sisi tulioko madhabahuni peke yetu. Sio kazi ya sisi tulioshikilia agenda za mbingu peke yetu. Hata nyie ambao mmekaa mkifuata agenda za mbingu kama wana wa nuru, it is to everybody. Kila mwana wa nuru regardless ya cheo, kila mwana wa nuru anatakiwa atafute ufalme na haki ya ufalme, ili mengine, ili usiendelee kuendesha gari moja, upaki gari tatu nje. Kwani yameumbwa kwa ajili ya nani? Yameumbwa kwa ajili ya nani? Juzi mwaka 1990 hapo magari yaliyoundwa yote, today they are nothing. They are not even beautiful anymore. Yanaendelea kuumbwa sasa hizi mazuri zaidi. Na haya ambayo tunayo leo, Mungu akitupa neema tukaenda tukarudi katika nyakati, mengine tutavundua ambayo hata pia yatakuwa na maana. Tunaunda ili tuyamiliki, tuyafurahie. Acha kufungwa akili ukadhani ni fahari hiyo. Na ni kwa sababu sasa hizi tunaongelea magari haya, vitu vinavyotengenezwa na mwanadamu. Zamani watu walikuwa wanaongelea ng'ombe, kuku. Huwezi ukasema sitaki kuku 20 kwa sababu nitaonekana napenda mambo mengi. Farasi, ngamia. Nenda kasome Ayubu 1 uone utajiri wa Ayubu. Paki gari hata 10 nje. Ni kwa ajili ya utukufu. Mungu ameruhusu, ameweka rasilimali hizo yatengenezwe ya kutosha ili umiliki unavyojisikia. Kama unavyokuwa na viatu katika cupboard yako, kuwa navyo kama unapenda magari, lakini kama upendi achana navyo. Usihangaike na vitu usivyopenda. Unapenda manyumba, miliki ya kutosha. Unapenda magari, miliki ya kutosha. Jitajirishe katika Bwana, lakini usisahau hilo. Usisahau. Usije ukawa kama yule tajiri aliyejitajirisha katika yeye, si katika Bwana. Jitajirishe kwa sababu hajasema mtajirishe Bwana. Jitajirishe wewe katika Bwana kwa utukufu wa ufalme wa Mungu na yeye Kristo Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu, ambaye ndio mfalme wa huo ufalme. Ujitajirishe katika yeye. Hayo utazidishiwa yote hayo kama unatimiza wajibu wa kutafuta ufalme wa Mungu na haki ya ufalme, ambayo nimekurahisishia hiyo sentensi aliyosema pale Mathayo 6:33 kama nabii kukufafanulia yale aliyosema. Na sisi tutafute haki, amani na furaha katika Roho Mtakatifu ambao ndio ufalme wa Mungu, na kumtumikia Yesu Kristo katika hayo, na uzima wa milele ambao ndio haki ya huu ufalme, ambao uzima wa milele nini? Wakujua wewe Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Na Roho Mtakatifu akusaidie katika jina takatifu la Yesu Kristo. Ufunguke fikra zako upate kulijua hili. Na neema ya Mungu ikusaidie hapo. Sasa uelewe, neema ya Mungu ikujenge hapo. Neema ya Mungu ikusaidie sana hapo. Uelewe uinjilisti, evangelism, kutimiza haki, the process ya kutimiza haki ya ufalme huu ni uinjilisti. Uinjilisti uko hivi, evangelism iko hivi, kwa neema ya Mungu iko katika makundi matatu, katika makundi matatu tofauti. Na Roho Mtakatifu akusaidie hapo. Una uwezo wa kutimiza roho, moyo wa mtu mwanadamu mwingine uamini hata kupata haki, na kinywa chake kikiri hata kupokea wokovu, ili apate uzima wa milele. Wewe unaweza kutumika kwa karama Nafasi na fursa aliyokupa Mungu. Hicho ndio cha kwanza. Huo ndio kiwango cha kwanza cha uinjilisti. Una nafasi gani katika haya maisha? Wewe ni baba, wewe ni mama, wewe ni dada, wewe ni kaka, wewe ni nani? Ni mwanafunzi, una darasa unasoma pia na wanafunzi wenzako. Ni mfanyakazi, una wafanyakazi wenzako unafanya nao kazi. Ni mkurugenzi, una watu walioko chini yako, subordinates wako. Ni manager sehemu fulani, kuna watu umepewa chini yako administration wise, kwenye hierarchy kwamba wako chini yako. Ni mkulima, una wafanyakazi wako unaofanya nao kazi katika shamba lako. Ni mfanya biashara, una watu unahusiana nao. Tena kwa dunia ya leo ya kiteknolojia, kuna watu wanaona status yako ya biashara yako. Kuna watu wanakuja ofisini kwako. Hiyo nafasi, karama na fursa aliyokupa Mungu ndio nafasi ya kwanza inayokupa wewe, ndio msaada wa kwanza wa uinjilisti wako. It is just simple to choose and start. Simple as that. Kuchagua na kuanza kufanya. Neema ya Mungu ikusaidie sana. Hekima ya Roho Mtakatifu ikujenge hapo. Nayo ni hofu ya Mungu. Hekima ni hofu ya Mungu ikusaidie hapo. Ujue tupo watumishi wa Mungu kwa kadiri Mungu alivyotufunulia, kwa kondoo aliyotupa na mipaka aliyotuwekea na ujumbe aliyotupa. Na as a prophet to the last generation, nikusaidie. Unaweza usiwe na neno na kinywa na hekima ya kunena, ila Mungu akakupa mtumishi mwenye neno na kinywa cha kunena. Wewe ni kutumia tu hilo neno. Ofisini kwangu, yes. Muona picha hii, huyu ni mtumishi wa Mungu, namsikiliza. Naomba hebu kama una muda, hebu kaa na wewe, pata wasaa, mpitie pitie pale. Unaweza ukaongea hivyo. Ni mwingine akaingia ofisini kwako akatafuta tu picha ya mtumishi pale. Akawa curious, ni nani yule, akajiuliza moyoni, akaangalia angalia pale, lile jina ni nani, akatafuta tafuta pale, tayari. Kwa sababu tu umeweka picha ukutani. Mwingine kwa sababu tu umepost status, akasikia tu mtumishi anafundisha, na huyu mtu ninamheshimu, huyu mfanyabiashara amenyooka kweli kweli, mpaka amepost hivi, hichi kitu kina msingi sana, amefanikiwa hivi, ana mafanikio makubwa hivi, atakuwa ni kwa sababu anamjua Mungu huyu, na mimi natamani kujua. Mwingine amekaa katika watu ninaowahubiria, saa nyingine napenda heshima yao sana na hofu yao kwa Mungu, ni majamaa zetu wa upande kule, Ustazi wale. Kipita kipindi fulani maduka yao saa 7 mchana yamefungwa. Ile tu yenyewe inakuonesha kwamba kuna Mungu wa kumtafuta kule. Bahati mbaya tu ni vile na wenyewe wamekosa mafunuo ya kinabii katika msingi wake. Ndio maana tunatuma manabii katika nyakati za mwisho kunena na wote, hata wao pia, kuwafunulia mambo tofauti tofauti yawasaidie. Lakini kuna vitu unavifanya kwa ratiba yako, kwa nafasi uliopewa, kwa karama uliopewa na fursa uliopewa. Hiyo inakusaidia kutimiza haki ya mtu kumjua Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo aliyemtuma. Nao ndio uzima wa milele. Naye anavutwa katika kuamini kwake, anahesabiwa haki ya uzima wa milele, anakuwa kwenye ufalme wa nuru. Katika kukiri kwake, anamkiri Yesu Kristo aliye Bwana, mfalme wa wafalme na Mwokozi wetu Yesu Kristo, ambaye ndio mfalme wa wafalme katika ufalme huu wa nuru, na anavutwa, anakuwa huko. Uinjilisti wa pili ni unapojitoa wewe kwa ajili ya kuhudumu katika madhabahu ya Bwana. Madhabahu yoyote ambayo Mungu amekupa neema ya kuijua, kuifahamu na kubarikiwa katika hiyo, unapojitoa kutumika katika ile madhabahu kwa chochote, hata kufika na kuomba tu kitambaa pale na kufutafuta, hawakujui, huwajui, ukafika ukatoa tu viti ukapanga, umeasaidia kazi ile itimilike katika utukufu, sababu ile kazi ni ya Mungu. Utumishi wa mwili wako kwa uadilifu, kwa sababu kuna utumishi usio na uadilifu ndani yake. Diligently, diligently and fervent in what you do.
Unapofanya hivyo umefanya uinjilisti. Neema Mungu ikusaidie. Kuna ajenda tunatamani tutimize katika Kristo Yesu. Tunaomba watu wa kuja. Tunaomba watu wa kujitolea. Neema Mungu ikusaidie. Hiyo ni uinjilisti wa aina ya pili, kuutoa mwili wako. Itoeni miili yenu kuwa dhabihu takatifu na ya kumpendeza Mungu, maana hii ndio ibada yenu yenye maana. Maana hiyo ndio ibada yenu yenye maana, kutoa mwili wako, kutoa mwili wako, kutoa mwili wako, kutumika. Uinjilisti wa tatu, aina ya tatu wa uinjilisti ni kutoa jasho lako, kutoa nguvu zako katika utafutaji wako, katika nyakati zako alizokupa Mungu, akakujalia wakati, fursa, wakati na bahati, kwa Kiswahili kingine, wakati na bahati. Mhubiri 9 pale mstari wa 11. Nami nikajua sio wenye ustadi, sio wenye hekima, sio wapigao mbio ndio wenye kushinda. Nimejua kwamba time and chance, Kristo Yesu ameachilia baraka zake kwa kila mtu upon time and chance to everybody. Kazi wao wachezee ama wazitunze, wawe na nidhamu ya mbaraka ama wasiwe na nidhamu ya mbaraka, ila time and chance inawakuta wanadamu wote walioko kwenye ufalme wa dunia na walioko kwenye ufalme wa nuru. Wale wakichezea time and chance yake, akichezea amepoteza. Akichezea muda wa kafara, hajatoa kafara, amepita fu. Na huku pia time and chance comes to you. Mungu ukachezea, amekupa fursa ya kumleta mtu katika Kristo, ukachezea ile fursa, umechezea tu. Sababu kuna wengine lile neno wanalichukuliaga ndivyo sivyo, neno hili wanalichukuliaga vibaya. Mhubiri 9 mstari wa 11. Wanadhani Mungu amesema kila mtu anapewa kushinda mbio, kila mtu anapewa hekima ya kupata chakula. Hapana, amesema time and chance, muda na bahati huwapata wote. Muda na bahati, muda na bahati. Huu muda na hii bahati unaitumia kwa hekima ama kupata hekima ndio upate chakula. Huu muda na bahati unatumia kuwekeza nguvu ili ushinde mbio zako au michezo yako. Muda na bahati huwapata wote. Hajasema ubilionea na utajiri huwapata wote. Muda na bahati unatumiaje hiyo bahati uliopewa na muda? Ukicheza pia kwenye nuru huku, nimekuambia you become unconscious, unakuwa tutusa pia huku. Umempokea Yesu Kristo, wewe una uzima wa milele ndio, lakini unafanana na wasio na, kwa sababu hauko conscious. You don't have a sober mind and a watchful spirit in the kingdom. Kawaulize wanawali watano wapumbavu ambao waliambiwa wabebe mafuta ya ziada, hawakubeba. Bwana harusi akachelewa. Wanashtuka, wanasikia bwana harusi anakuja, wanawasha taa, wanagundua hamna mafuta ya kutosha. Wanaanza kuwaomba wenye hekima, tunaomba tuongezeni mafuta. Wakamwambia hapana, sisi hatuna ya kututosha sisi na nyie. Kanunueni mengine, kanunueni, kanunueni. Wameenda kununua, wamerudi, wamekuta bwana harusi ameshafungua mlango, amefunga, ameondoka. Ndio tutusa hao ndani ya ufalme wa nuru. Na Roho Mtakatifu akuokoe katika jina takatifu la Yesu Kristo. Usiwe fungu la hao. Na neema ya Mungu ikusaidie na rehema zake, kwa sababu bila neema yake huwezi, peke yako huwezi. Roho Mtakatifu akusaidie. Uinjilisti nimekueleza hizo aina tatu, hasa hiyo ya kujitoa kwa mwili wako. Warumi 12 mstari wa kwanza. Itoeni miili yenu kuwa dhabihu iliyo hai na ya kumpendeza Mungu. Maana ndio ibada yenye maana, mwana wa Mungu, ndio ibada yako yenye maana. Kuna ulimwengu wa roho, ndio ibada yako yenye maana kuliko ibada zote unazozifanya, kuutoa mwili wako. Hujapata bahati, hujapata muda, unawekeza kwenye nafasi uliyopata, karama na fursa na neema alizokupa Mungu. Hiyo huna excuse kwenye hiyo. You have no excuse on hiyo. Uinjilisti nimekueleza hizo aina tatu, hasa hiyo ya kujitoa kwa mwili wako. Warumi 12 mstari wa kwanza. Itoeni miili yenu kuwa dhabihu iliyo hai na ya kumpendeza Mungu. Maana ndio ibada yenye maana, mwana wa Mungu, ndio ibada yako yenye maana. Kuna ulimwengu wa roho, ndio ibada yako yenye maana kuliko ibada zote unazozifanya, kuutoa mwili wako. Hujapata bahati, hujapata muda, Unawekeza kwenye nafasi uliyopata, karama na fursa na neema alizokupa Mungu. Hiyo huna excuse kwenye hiyo. You have no excuse on hiyo. Umeshindwa kutoa mwili wako, unatoa jasho lako katika ile aina ya tatu. Fedha yako. Achana na sadaka ya shukrani. Achana na malimbuko na mafungu yako ya 10. Hii ni specific kwa ajili ya kutimiza, inaitwa sadaka ya uinjilisti, kutimiza haki ya huu ufalme, kwamba natamani hili neno linalonisaidia mimi leo liwafikie maelfu na maelfu na wengi zaidi. Unapanda mbegu yako kwa kadiri Mungu alivyokubariki na alivyokufunulia katika moyo wako. Ama kuna aina ya nne, ambayo aina ya nne ni kutenda haya yote kwa pamoja. Mimi napenda kuita werevu ama busara, kujiongeza, kama mimi nafanya yote kwa habari ya uinjilisti, ili nihakikishe kwamba uzima wa milele, haki ya ufalme wa Mungu nimeitafuta, watu wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma, ili kwa moyo wapate kuamini hata kupata haki ya uzima wa milele, na kwa kinywa wapate kukiri hata kupokea wokovu wao. Sasa kuna ahadi, kuna ahadi tulio nayo, ahadi ya kufanya hii, promises ya kutimiza haki ya ufalme. Tusome pale haraka haraka Luka 18. Nataka tumalize pale ili uweze kuondoka na full package kwa neema ya Mungu. Luka 18. Injili ya Luka mlango wa 18. Roho Mtakatifu tusaidie pale. Tusaidie. Mstari wa 28 mpaka wa 30. Mstari wa 28 mpaka wa 30. Luka 18 mstari wa Luka mlango wa 18 mstari wa 28 mpaka wa 30. Neno la Mungu linasemaje? Petro akasema, akamwambia Yesu, kama unavyojiuliza wewe na kama ninavyojiuliza mimi katika ufalme wa nuru, kwa habari ya haki ya ufalme. Petro akasema, tazama sisi tumeviacha vitu vyetu vyote na kukufuata. Kama ulivyotuambia tutafute ufalme wa Mungu na haki yake. Tumeacha vitu vyote na kukufuata Yesu Kristo. Akawaambia Yesu Kristo, akawaambia na anatuambia na anakuambia sasa hizi kwa neema ya Mungu. Kama nabii nakuambia upate kusikia Yesu anachokisema. Akawaambia, anakuambia, hakika nawaambia, hakuna mtu aliyeacha nyumba ama mke ama ndugu ama wazazi ama mwana kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Hakuna asiyapokee zaidi mara nyingi katika zamani hizi. Kwa sababu kuna mwingine anadhani labda ni katika huo ujao. Asipokee zaidi mara nyingi zamani hizi, sio tu zamani hizi, na katika ulimwengu ujao uzima wa milele. Hiyo ndio baraka yake. Utapokea zaidi mara nyingi zaidi nyakati hizi, zama hizi, na uzima wa milele, kuenjoy nyakati zile zijazo. Hiyo ndo baraka. Sasa naomba nikukaribishe kwa neema yake Mungu upande mbegu yako ya uinjilisti. Elewa kwanza kwa neema ya Mungu na Roho Mtakatifu akusaidie. Sadaka yako ya uinjilisti ni kati ya sadaka zako sensitive, mwana wa Mungu, kwa sababu ni unatimiza haki. Kumbuka nimekuambia haki inatokana na sheria, na sheria ya Mungu ni kiti chake, ndio the throne of God. Zaburi 89 mstari wa 14. Haki na hukumu ndio misingi ya sheria ya Mungu ambaye ni kiti chake. Unapoamua kutimiza haki, ujue kuna sheria iko juu, na haki anapata wake hukumu. Kuwa very sensitive. Hii sadaka sio ya unavyojivinjari. Neema ya Mungu ikusaidie. Sadaka ya kuinjilisti itoe kwa moyo. Hivi leo huanzi na sadaka ya uinjilisti. Nataka utoe sadaka ya mbegu ya kumuomba Mungu ufungamanishwe na agano la uinjilisti. Mungu afunge moyo wako au uhifadhi moyo wako mbele zake katika agano la uinjilisti, ili naturally ujikute naturally tu ukiamka, unavyokwenda, unavyoshughulika na mambo yako, uinjilisti unakuwa upo naturally kwenye maisha yako kama mwana wa nuru. Chukua sadaka yako hapo ulipo, na Roho Mtakatifu msemeshe, mwambie Mungu, Roho wa kweli na rehema uliyeko ndani yangu, nataka kuwa na agano la uinjilisti.
Ndani yangu, fedha yangu, muda wangu na karama nilizo nazo mimi, nafasi ulizo nazo ulizonipa mimi, fursa ulizonifungulia mimi, muda ulionipa mimi, naturally nijikute. Niliwahi kumsemesha hapo nyuma ndugu yangu, nikamwambia bidii ya Mungu. Unajua tunapenda kumuongea tu Mungu kiwepesi, eh? Bidii hivi, unajua Mungu anapokuambia kuwa na bidii, trust me, afu ukafika hatua ukasema tayari nimetimiza bidii ya Mungu, itabidi nijiulize sana mara mbili, wewe mtu ni mtu wa namna gani? Umehakikije kwamba umetimiza bidii ya Mungu? Lazima ukisikia mahali Mungu anataka bidii yako, ukimbie kwanza kumuomba Mungu akusaidie kutimiza hiyo bidii, la sivyo huwezi kutimiza bidii anayoitaka katika uinjilisti ili utimize haki yake, haki ya ufalme wa Mungu katika uinjilisti. Lazima umkimbilie Mungu kwanza akusaidie, la sivyo ukitia janja zako hutimizi. Oh, utimizi kwa nguvu zako. Viwango, standards za Mungu ni kubwa sana. Mwanadamu za bosi wako tu huwezi hutimizi 100%. Ya Mungu ndio utaweza. Ndio maana nakwambia hii mbegu it is a sensitive. Mwambie Mungu, napanda mbegu yangu katika unabii huu na encounter hii na unveiling hii niliyoipokea usiku wa leo, mchana wa leo, asubuhi ya leo, kwa kadiri Mungu alivyokufunulia. Mwambie napanda mbegu hii ili nipate bidii naturally, msaada wako ndani yangu uliye rehema na kweli wa kunisaidia kutimiza haki ya ufalme kama mwana wa ufalme, nao ni uzima wa milele wakujue. Msemeshe Mungu, msemeshe Mungu hapo, msemeshe Mungu, msemeshe Mungu, asikie, asikie kabla ya kuachilia, kwa sababu Mungu anasikia moyo wako. Kabla hawajaomba nitajibu. Mioyo yetu ndo anaisikiliza kwanza, na wakiwa katika kunena nitasikia sasa. Anasikia moyo wako kwanza, anapokea sadaka ni moyo wako kwanza kabla ya fedha yako. Kisha uipande mbegu yako madhabahuni mwa Bwana. Mifumo ya sadaka itakuwa hapo displayed kwa ajili yako. Hakikisha unapanda mbegu yako kwa uadilifu. Kwa neema ya Mungu, iachilie sadaka yako na Mungu akubariki. Asante Roho Mtakatifu. Asante Jehova. Asante Mungu mwenye rehema. Asante Jehova Slege. Asante Mungu wangu. Asante Roho Aziz. Sifa, heshima, adhama na utukufu kurudie Mungu wangu. Asante Jehova. Sasa nataka nikuombe. Niombe sadaka yako Mungu apate kuistakabali. Kwa neema yake Mungu Baba, katika jina takatifu la Yesu Kristo, tunakusihi Mungu, pokea sadaka zetu. Sikia mioyo yetu na haja zetu, mfalme wa amani. Tunanyenyekea mbele zako. Roho Mtakatifu, tusaidie. Tusaidie bidii ya kweli ya uinjilisti, nayo ni kutimiza haki ya ufalme huu uliotuweka kwa pendo lako Kristo Yesu, ili watu wapate kukujua kupitia nguvu zetu, kupitia fursa zetu, kupitia jasho letu, kupitia miili yetu, kupitia nyakati na mida uliotupa, nyakati na wakati uliotupa Baba, watu wapate kukujua wewe, ili kwa mioyo yao wapate kukuamini hata kupokea haki, nao ni uzima wa milele, na kwa vinywa vyao wapate kukukiri hata kupokea wokovu wao. Mungu mwenye rehema, tunakusihi, sikia kuomba kwetu. Mungu akaipokea sadaka yako katika jina takatifu la Yesu Kristo, na akaistakabali na akakubariki na mgeuko ukajitokeza katika jina takatifu la Yesu Kristo, na kuachia baraka yake katika jina takatifu la Yesu Kristo, na kuachia baraka yake katika jina takatifu la Yesu Kristo, na kuachia baraka yake. Mungu Baba ikusaidie katika uinjilisti. Sasa neema ya Mungu ikuhifadhi. I'm Prophet Larry, a prophet to the last generation. Neema yake ikakae pamoja nawe. Make sure unapata nafasi una share na watu wengi zaidi na zaidi neno la Mungu, kwa sababu ndiko kutimiza haki ya ufalme wa Mungu na uzima wa milele huu ujengeke. Be blessed, be blessed, be blessed beyond measure, and hope to see you next time.